Ndio ubinafsi sasa huo. Ndio huo, ndio maana nimesema umejaa unafiki na ubinafsi. Yaani unaweza ukaona sasa hapo kwamba kuna jambo binafsi wao wanalipush, ni ajenda yao, lakini sio kwa maslahi ya mpira wa miguu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shwari, mambo vipi?
Mambo yanasonga.
Kwema kwema.
Muda mrefu sana hatujaonana. Nikasema nitafute nafasi nikutafute tuje tuyamulike ambayo anachukua nafasi na hatimaye tumekutana.
Yes, karibu sana. Mimi mwenyewe nimefurahi siku nyingi ndugu zangu wa Sanga TV hatujakutana. Leo tumekutana tukiwa kwenye jambo la moto.
Jambo la moto, taarifa zinazoendelea hivi sasa kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inatazamiwa kucheza Juni 15 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans dhidi ya Simba. Kinachoendelea hivi sasa Young Africans baada ya kukaa kikao na bodi ya ligi, kubwa zaidi ni kumulika kwa namna ambavyo hii mechi inachezwaje. Jana wametoka na matakwa manne. Matakwa hayo yamewekwa hadharani, kila mtu kayajua. Albogast, matakwa ya Young Africans kwa bodi ya ligi yana mashiko kuelekea kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Hayana mshiko wowote.
Naomba urudie, matakwa ya Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo yana mashiko?
Hayana mashiko yoyote, yamejaa unafiki na yamejaa ubinafsi.
Naomba urudie hapa.
Yamejaa unafiki na yamejaa ubinafsi.
Kwa nini amejaa unafiki na amejaa ubinafsi?
Unajua mpira wa Tanzania wote tunaufahamu kwenye kuufuatilia, hata kama uko karibu ama uko kwa mbali, unafahamu kwamba Yanga na Simba wana njia zao za kupita. Ukiacha ubora wa kuyatafuta matokeo, wana njia zao za kupita, na huwa inaumiza mno mmoja akijua mwenzake kapita njia hii, yeye kashindwa kupita, ama huyu kafanikiwa kwenye hili, mimi nimeshindwa kufanikiwa. Huwa inaumiza sana. Kwa hiyo wanachotuletea nje ni kama picha ya mpira, yani ni kama wanatuforce tuamini ni mapambano kuhusu mpira wa miguu Tanzania, ila ni mapambano dhidi ya interest binafsi. Yani si unajua mechi ya Kariakoo Derby itaamua bingwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu michezo alobakisha Young Africans mingine ukiacha ule wa Simba automatic watashinda, labda itokee mpira umedunda vibaya. Mpira unadunda of course, lakini huwa tunaangalia utadundia wapi. Mechi alizobakisha Simba ni ngumu kusema atapoteza ukiacha ile ya Young Africans. Manake mchezo wa kuamua hatima ya ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 24-25 ipo kati ya wao wenyewe wawili. Manake nini? Ni mchezo wenye tension kubwa, ni mchezo wenye mahitaji ya ubingwa. Manake kinachopiganiwa na pande zote mbili ni ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 24-25 na sio maslahi ya mpira wa miguu. Yaani hapa tumzungumzii Ken Gold na maumivu alionayo ya kuonewa in and out. Hatumzungumzii hapa Pamba, hatumzungumzii Mashujaa, wala hatumzungumzii Coastal Union. Tunazungumzia maslahi ya Simba ama maslahi ya Yanga. Kwa hata mapendekezo yoyote yatakayotolewa na Yanga, mapendekezo yoyote yatakayotolewa na Simba ni unafiki na ubinafsi kwa ajili ya faida yao wenyewe kuelekea kwenye ubingwa, lakini sio kwa kivuli cha kujifichia mpira wa miguu.
Matakwa ya Young Africans, takwa la kwanza ni kuitaka kamati ya masaa 72 kung'oka, lakini pia kumtaka CEO wa bodi Almas Kasongo naye pia kujivua, lakini pia Kidao kama alivyozungumzia hapo. Kuna namna ambavyo hoja za Young Africans timu moja kutaka bodi ijiuzuru inawezekana kwa matakwa yao ambayo wamejiwekea. Albogast, kwanza inawezekana au viongozi ambao Young Africans wanataka kujiuzuru kama wanavyosema wao kwa timu moja kupeleka shinikizo, inawezekana?
Hapana, kanuni haziko hivyo wala sheria za mpira wa miguu haziko hivyo, na mimi siungi mkono. Yaani katika kitu siungi mkono ni kuwaona viongozi wa TFF au viongozi wa bodi ya ligi wanajiuzuru kwa sababu ya hili shinikizo. Watafute solution nyingine yoyote kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby, lakini si involve matakwa ya klabu moja kati ya hizi klabu mbili. Yaani kama ni matakwa ya Young Africans wakiyatekeleza, TFF watakuwa wamejifelisha big time na watakuwa wameufelisha mpira wa Tanzania big time. Kama kuna kuwajibishana kutokana na mapungufu ya Machi 8 ni iwe ndani ya utendaji wao. Yaani kama kuna CEO alizingua, kanuni zitumike, wao wamsimamishe au apishe uchunguzi, lakini sio kwa ajili ya mahitaji ya klabu moja. Itakuja na itakuwa kanuni ama itakuwa mtiririko na mwenendo wa matukio kwenye ligi yetu. Ujue bahati mbaya ambayo sasa hivi tuko nao hatutaki kuikiri au kuikubali. Mimi katika miaka yangu tuseme nimeanza kufuatilia nikiwa na akili timamu mpira wa miguu labda 2005.
Ndio ile natambua vitu na viona kwa ukubwa na kuanza kuvifuatilia na kuanza kufanyia kazi, kwa maana hatua zangu za awali kabisa, bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye mazingira ya kupenda mpira wa miguu. Kwa hata hatua zangu za kusoma nilianza kujihusisha na michezo kwa kiasi kikubwa nikiwa level ya shule. Kwa hiyo nilianza kuyafuatilia na kuyaona mambo makubwa. Kwa miaka yote hiyo sijawahi kuona Simba ina pesa na ina furaha, Yanga ina pesa na ina furaha. Yaani nyuma sasa hivi tunaweza tukasema madoni wa mjini wawili, Garibu na Mohamed Dewji, wote wako nyuma ya hizi timu. Sijawahi kushuhudia. Kama kuna wataalamu zaidi wameshuhudia hiyo hali watanikumbusha. Kwa hiyo tunachokishuhudia ndugu yangu, na kuambia hivi, kama wanaendelea kuwepo hawa matajiri nyuma ya hizi timu, haya tumeona madogo ya msimu huu. Yaani haya tuliyoyaona madogo ya msimu huu. Kuna siku penalty itatolewa upande wa mpinzani itakwenda kuwekwa. Yaani kosa litafanyika upande wa pili itakwenda kuwekwa, as long as wapo, kwa sababu wanajua wanavyocheza. Yaani Simba na Yanga wanajua wanavyoyatafuta matokeo. Ukiacha ule ubora wa wachezaji 11 na 11 dhidi ya timu pinzani, lakini wanajua namna wanavyoyatafuta dhidi ya hao 11 wa timu nyingine pinzani. Kwa hiyo kuna siku tutashuhudia, acha ulioyaona msimu huu yote ni madogo. Kama wanaendelea kuwa na pesa na furaha walizonazo, wanajua namna ya kutafuta ubingwa na tutashuhudia madudu zaidi. Kwa hiyo sasa wanapokuja kuzungumza kwamba fulani ajiuzuru, fulani atoke, matakwa yetu ni haya, sio kwa sababu wana nia ya kujenga mpira, ni kwa sababu kitakachotokea kitawaweka kwenye favor ya kuwa mabingwa. It's over. Yani watanufaika. Lakini tungesema tujadili mpira, tujadili manufaa ya mpira, tuone maamuzi gani yataufaa mpira, tungeanza na hatua za ndani kwanza. Unaelewa? Hatua za ndani ni kwa maana ya TFF wenyewe waangalie hatua zao, kanuni aliyesababisha mpaka uvunjifu, zichukuliwe hatua za kwao za ndani. Isiwe shinikizo la Yanga wala Simba. Zikishachukuliwa zile za ndani, yes, tunarudi kwenye wale waliosababisha makosa ya nje, zile tuhuma zilizotolewa na wenyewe washughulikiwe kwa hatua zao. Mpira wa miguu uachwe uchezwe, usiwe katika shinikizo la kimaamuzi la klabu moja ama klabu mbili. Hizi 14 zingine ukiwatoa Simba na Yanga zinatazamwaje? Zinalitazamaje? Maumivu yao, vidonda vyao, nani anavitibu?
Albogasti, mambo ni mengi sana. Young Africans wameibuka na kwenda mbali zaidi, hawatoshiriki mchezo wowote kuanzia mpaka hivi sasa tunapozungumza mimi na wewe, si wa tarehe 15, si wa tarehe 18 wala tarehe 22, na fainali hawachezi mpaka walipwe pesa zao. Hii dabi imeibua mambo mengi sana. Tulikuwa mimi na wewe hatujui kama Young Africans wanadai pesa zao. Hii kwako imekaaje kiuhalisia Young Africans kususia ligi na kusema watu shiriki mchezo wote kuanzia mpaka hivi sasa?
Kwanza la kususia ile CRDB Federation Cup kwa sababu hujapata pesa za udhamini, yawezekana ni sawa kama taasisi, lakini pia ni makosa jambo kulileta public lile. Ni jambo ambalo la internal, ni jambo la kibiashara, jambo la kimkataba. Mdhamini, nimeona na uzuri taarifa ya CRDB kufafanua hilo, ni kumchafua mdhamini.
Alichokifanya Ali Shabani Kamwe.
Yes, ni kumchafua mdhamini wa mashindano ya Federation Tanzania kwa maana ya CRDB. Ni kwa sababu gani? Ameshamalizana na mamlaka TFF. TFF kutowalipa Young Africans ni communication ya ndani, isitoke nje, kwa sababu shareholders wa mpira wa miguu, kwa maana wapo pia mashabiki. Mashabiki ni watumiaji wa benki, na benki iliwatarget wale mashabiki kwamba itakapoweka udhamini hapa itapata ushawishi wa kibiashara, ita earn business. Unakwenda kuichonganisha na mashabiki kwamba pesa haijatoka. Halitaishia tu kwa mamlaka, lakini brand ya CRDB inakuwa imechafuka. Manake ni swala lililotakiwa kubaki kwenye communication za ndani, kuandikiana email kwamba tunakumbusha malipo yetu ya msimu uliopita, over likaisha. TFF wangefafanua kama mdhamini hajatoa pesa, tunasubiria iingie, ama pesa tunayo tumeielekeza kwenye matumizi mengine, tunakwenda kulipa kwenye pesa itakayoingia msimu ujao. Wadhamini wakisha submit hela za msimu ujao tutawalipa na la msimu uliopita. Kibiashara ipo hiyo, kibiashara ipo, japo kanuni zao za ndani zinavyotaka na zinavyoweka naweka akiba ya maneno, lakini kumchafua mdhamini kwangu ndo nasimama hapo kwamba kulikuwa na njia nzuri zaidi ya kuongelea hilo kuliko kulileta nje ya mitandao.
Kwa nini Young Africans wameibuka kwenye hili sakata la dabi ya Kariakoo kuweka kwamba walikuwa wanadai pesa zao? Ni kwa nini wasizungumzie muda mrefu?
Ndio ubinafsi sasa huo. Ndio huo, ndio maana nimesema umejaa unafiki na ubinafsi. Yaani unaweza ukaona sasa hapo kwamba kuna jambo binafsi wao wanalipush, ni ajenda yao, lakini sio kwa maslahi ya mpira wa miguu. Yaani unapotoka kuzungumza unaizungumzia taasisi, namna ya kuilinda taasisi yako Ni lazima ulinde pia walaji wako, kwa maana mashabiki, ni haki yake kabisa kuwalinda, lakini image ya partners, yani wale mnaoshirikiana nao kwenye biashara, ni lazima uwalinde. Kwa mfano CRDB, ukiacha hii Federation Cup, anashirikiana na Young Africans kwenye tamasha lao la wiki ya mwananchi, anashirikiana nao kwenye kutoa kadi za wanachama. Ni eneo ambalo namna ya kumzungumza kama anahusisha na udhamini, unatakiwa kumlinda hata kama ana makosa mengine, lakini linapokuja swala ataathirika vipi nikizungumza hivi, unaichuja ile kauli, unagundua hili la kubakisha ndani, hili la kulipeleka kwa wanachama. Na ndio maana wanachama wale mamilioni wa Young Africans au mashabiki wa Young Africans wapo, lakini wameteua viongozi hawazidi 20 kwa ajili ya kuwawakilisha. Manake nini? Kuna mambo ambayo yatawahusu moja kwa moja mashabiki, wanatakiwa kujua kila kitu, lakini kuna mambo ambayo nyie 20 malizaneni nayo ili sisi tusipige kelele. Ikitokea wote tunatoa maamuzi, watu milioni 10 tunatoa maamuzi, inawezekana tusifike mwafaka. Ila nyie wachache, kwa weledi wenu, kwa maarifa yenu, mnaweza mkasaini mikataba, mnaweza mkalinda image ya club, mnaweza mkalinda image ya partners wetu na mkawaongeza kuliko kuwapunguza. Hii iliyofanyika inaleta mashaka kwenye ushirikiano mwingine kati ya taasisi ya Yanga na taasisi zingine za kifedha, kwa sababu siri zetu zitalindwa.
Kuna namna ambavyo Young Africans kwenye ila kususia mechi na kutoshiriki ligi kwenye msimu ujao. Umemsikia Ally Kamwe kalizungumza. Wewe unasemaje Albogast? Mechi zilizosalia msimu huu takriban mechi 3, lakini pia kususia ligi msimu ujao hawatashiriki. Wewe unasemaje kwenye hiki ambacho kinaendelea Young Africans kufika kote?
Ni jambo gumu, ni jambo gumu of course, hali mwafaka wake sio mdogo na sio jambo ambalo unaweza ukasema limeshapita itakuwa hivyo. Ni ngumu kwa sababu nguvu ya Young Africans wote tunaifahamu. Yaani ukitoa Simba na Yanga, mpira wa Tanzania unajitenga kwanza pembeni, inabidi uwarudishe. Kwa hiyo akitoka mmoja hawa, kuna nguvu ambayo ya kibiashara itapungua, inawezekana kwenye uendeshaji mamlaka zikapata tabu kwa sababu hazitapata pesa kama ambavyo Young Africans angekuwepo. Manake ni jambo ambalo linahitaji usuluhishi. Hilo hata aliyelizungumza Ali Shaban Kamwe, hata kama limetoka ndani ya kamati ya utendaji ya Young Africans kwamba ndio msimamo wao, bado mimi siwezi kuupitisha kwamba umepita kwa maslahi mapana ilivyo. Na bahati mbaya Yanga pamoja na Simba zinavuka kutoka kuwa taasisi za kimpira wa miguu. Na hiyo ndio kitu ambayo huwa tunataka kuikataa, lakini lazima tuikubali. Zinavuka ni kwa sababu zina ushawishi mkubwa kiusalama, zina ushawishi kwa maana leo ikitokea kiongozi wa Young Africans akisema watu wake waandamane, ni mamilioni ya watu wangapi wanasikiliza. Akitoka kiongozi wa Simba akasema sisi tunagomea jambo hili la kitaifa, ni mamilioni ya watu wangapi watagomea jambo hili la kitaifa? Maana yake issue ya kiusalama zinahusika. Maana ukiwa kiongozi wa Young Africans au ukiwa kiongozi wa Simba, lazima pia uangalie maslahi ya taifa wakati unatamka jambo lolote lile au wakati unapigania jambo lolote lile, ni lazima ndani yake lina maslahi ya taifa. Lakini pia kiushawishi wa kimaendeleo, hili kundi kubwa lote likifurahi Young Africans amepata matokeo mazuri, wamefurahi, ni rahisi kuwa command kwenye kufanya shughuli za kimaendeleo. Wasifocus na maandamano, wasifocus na kitu kingine chochote. Lakini ukiwaambia wakashiriki, kwa sababu ndo wanajamii hao, ukiwaambia wakakusanyika kufanya jambo la maendeleo, lazima watashiriki. Ukiwaambia mkutane somewhere kwa ajili, hao ndo watakutana, watakwenda kununua labda vinywaji somewhere, wafanye vikao vyao vya matawi, wanake watachangia uchumi kwenye eneo ambao watakaa. Kila kitu kitafanyika kwa ushawishi wa hawa watu, kwa sababu ni kundi kubwa. Kwa hiyo unapotamka ni lazima uchunge hizo kauli, na ni lazima hata kama unaongoza Young Africans na Simba uangalie maslahi ya kitaifa, kwa sababu hizi mbili ni nguzo ambazo zinaligawa taifa. Chochote kitakachotokea kinakwenda kuligawa taifa kwa vipande viwili. Ukija kwenye kugomea sasa labda msimu ujao, hili halijaseto la msimu huu, bado naziachia mamlaka, zina nafasi bado, sijaliona kama limeshindikana. Kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye hili. Msimu ujao ikitokea Young Africans hawajaridhika na kitu, kusema wanagomea ligi wakati kuna taratibu ambazo wameelekezwa kutafuta haki yao.
Na kilichotokea msimu huu.
Kasi walikwenda wakaelekezwa warudi ndani wafuatilie taratibu za ndani, zikishindikana waende juu ili jambo liamuliwe kimpira. Ukitaka liamuliwe kimpira, kuna hizo njia za kufata haki. Young Africans hawajazifuata wakidai hawana mamlaka na TFF, manake hawatakuja kupata haki yao na hata kuja kuifuatilia tena, wamegoma jumla. Nani mwenye makosa hapo? Ikiwa kwenye kimbilio kasi wamekwambia rudi ndani, Process kesi, ikishindikana sisi tutakuja kupitia hiyo hukumu na mwenendo, tutakuja kusema ni sawa ama si sawa. Si ndio haki inapatikana? Hawajataka kufanya hivyo. Manake wana nini? Ndio ile nasema ubinafsi na interest binafsi. Unapotishia kugoma ligi, unapotishia kutoshiriki, wakati kuna njia ya kutafuta solution ulipewa, hujataka kuifuata kwa sababu tu naamini hutopata haki. Na kutopata haki kwako, kasi wamekuhakikishia utakwenda na hayo hayo makaratasi ya kutopata haki, sisi tutapitia, tutakuja kusema hapa haki imepatikana ama haijapatikana, utaratibu huu utumike. Hawajataka kuufuata. Nani hapo mwenye tatizo unavyoona wewe?
Ni kwamba Young Africans ana tatizo.
Labda ndo ninachosema sasa ni ajenda binafsi ya kibinafsi na ni ajenda ya kinafiki, kwamba pale alipoumia Pamba, pale alipoumia Fountain Gate, sisi haituhusu, ila usituguse sisi. Lakini tukija sisi kuzungumza, tunazungumza kama mpira wa miguu, hatuzungumzi kama klabu. Sasa huo ni uongo. Yani ilitakiwa tuorodheshe makosa yote, matatizo yote, tuende nayo kwamba kwa wingi wake huu tunakwenda kuokoa mpira wa miguu. Ila sasa imeonekana nitakosa ubingwa ama nitapata ubingwa nikisukuma kete hii inanipa ubingwa, nisiposukuma kete hii nakosa ubingwa. Ndo unajaribu hapo kupushi kete mbili za kuona jinsi gani unaweza ukanufaika, lakini sio kwamba unaupambania mpira wa miguu.
Basi tukiwa tunamalizia malizia tufunge mjadala wetu. Umeiona barua ya Simba leo hii mapema asubuhi, umeisoma na umeielewa. Nini Simba pale ambacho walikuwa wanakimaanisha, na bodi ya ligi imesema dabi ipo pale pale. Barua ya Simba kwako umeisoma, unaitazamaje kuelekea dabi ya Kariakoo ya hii leo asubuhi?
Ni masiara mengine kwenye mpira wa miguu. Unajua bahati mbaya sana hata viongozi wetu nao wanaongoza mpira wa miguu na wanaongoza hizi Simba na Yanga, nao kuna muda huwa wanajisahau sana linapokuja swala la professional. Ile barua ya Simba ni kama inaingilia bodi ya ligi, ni kama inasisitiza kitu cha kufanyika, ni kama inashawishi maamuzi, which is ni nyakati mbaya. Yaani ukiwa tuna busara, inawezekana sawa unataka kuiprotect Simba, unaiprotect taasisi ya Simba, lakini zungumzia kitaasisi yako. Hizi mamlaka zingine usizipe maelekezo. Ndio yale nayo unayakataa maelekezo yanayotolewa na Yanga, Simba nao kwenye barua yao unaona kama wameyatolea maelekezo na wanachochea. Ndio maana huwa na rai kwenye kanuni zile za kwamba kuanzia kwenye barua ya Simba, kama ni CEO, kama ni imetoka idara ya habari, TFF wana vyombo vyao vya kumonita mwenendo na kudhibiti wanachama wao. Kwenye hili wanachama wa TFF ambao ni Simba, Yanga wamefanya makosa mengi ndani humo, eza viongozi, maafisa wa klabu wengi tu wamekuwa wakichochea kwenye hili jambo, wanaongeza ghadhabu, wanaongeza hisia za mbaya kwa mashabiki ambazo zote zinaendelea kuleta sintofahamu kwenye taifa. Kwa hiyo wangechukuliwa hatua. Wanasema mwenendo wote wa barua za Yanga, mwenendo wa barua za Simba, mwenendo wa matamko ya viongozi wa Simba, mwenendo wa matamko ya viongozi wa Yanga, yote yanachochea, ambayo kimpira wa miguu kuna kanuni zake za kudhibiti wanachama na viongozi wala ambao wanakuwa wanawakilisha taasisi hizi kwenda kwenye TFF, manake wanatakiwa kuchukuliwa hatua. TFF nao wamekuwa wazembe kwenye hili, ni kwa sababu ya nguvu kubwa ya Simba na Yanga, unawaelewa. Unaweza ukamchukulia kiongozi leo ukapigiwa simu moja tu, kama wanavyosema wewe wenyewe, simu getini izuiliwe, ukapigiwa simu moja tu. Yote tunayafahamu hayo, hawawezi kuja kuyasema. Na ndio maana nasema maumivu alionao Young Africans, maumivu alionayo Simba, maumivu alionayo Pamba, ukimchukua rais wa TFF ukauchana moyo wake hivi, unaweza ukamuonea huruma. Mimi huwa na conclude kwamba CEO wa bodi ya ligi, mwenyekiti, wote wanatakiwa kuonewa huruma, kwa sababu pale Young Africans au Simba anapohitaji jambo lake, kuna nguvu kubwa nyuma ya ushawishi ambayo inaweza ikapotosha maamuzi ikawafanya watu waamue ndivyo sivyo.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo makosa yamefanyika kwa pande zote mbili, Simba, Yanga, TFF na bodi ya ligi walikuwa na makosa yao, ila yalikuwa yanashughulikiwa katika kupata utatuzi. Ila yanavyochochewa sasa na Young Africans pamoja na Simba yanafanya hata mwenendo wenyewe unaharibu, na ndio maana hata kwenye sheria za duniani huku mahakama iliweka utaratibu kwamba kesi inapokuwa inaendelea usiharibu mwenendo kwa kuingilia kesi, usiharibu mwenendo wa hiyo kesi. Maana yake nini? Kuwe na utulivu ili mwenye kupata haki apate, lakini sio kila mtu aje atoe maoni hivi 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 wakati jambo linaendelea. Kulikuwa na uwezekano mkubwa Young Africans wakanyamaza, Simba wakanyamaza, wakaendelea na vikao vya ndani kama ambavyo walianza na waziri akashiriki, tuliona ingesaidia kuja na utatuzi huko nje kuliko kila mtu kuwa anakwenda na hisia za uchochezi. Lakini kwa sababu Young Africans anataka ubingwa, Simba anataka ubingwa, chochote kinachotakiwa kuamuliwa wao kiwe kwenye favor yao, ndio kinachoharibu mwenendo wa hili jambo, na ni tabia ya kukemewa vibaya mno.
Ni tabia ya kukemewa vibaya mno. Ila nachotamani liishe hili lipite, afu viongozi wa TFF baada ya hapo, Simba kazingua lima rungu, Yanga kazingua lima rungu, utaona kama kutakuwepo na Simba na Yanga.
Sheria na kanuni unaiona ikitumika Juni 15? Young Africans kuto kupeleka timu uwanjani na Simba kunufaika. Naliona ile ikitokea.
Hapana, kitakachotokea unajua ni nini? Kitakachotokea mechi waamuzi watakuwepo. Kama tutafika huko, waamuzi watakuwepo uwanjani, makamishna watakuwepo, taratibu zote za mchezo zitafuatwa. Simba atapewa pointi pale na mwamuzi, pointi 3 na magoli 3. Baada ya hapo Simba hawezi kuthibitishiwa pointi zake mpaka warudi kwenye kamati za ligi, which is ligi itaisha, bado hilo jambo halijapata mwafaka. Yaani hautakuja kuambiwa Simba amepewa pointi 3 wala Yanga amepokonywa, itaendelea ndani.
Kitakachotokea pale ni kuziba watu ama unachokimaanisha ni nini?
Hiyo itakuwa uongo uongo kwanza uende, alafu ndani tunalishughulikia mpaka msimu unaisha huu. Kwa mwenendo huu hakutakuwa na bingwa Tanzania, hilo nakuhakikishia, hakutakuwa na bingwa.
Mpaka msimu unatamatika.
Na swala la kuamua bingwa na nani yuko sahihi liendelevu hili, tutafika nalo hata msimu ujao. Kwa msimu huu inavyokwenda,
Msimu huu hakuna bingwa.
hakuna bingwa kwa msimu huu mpaka sasa ninavyoona.
Bwana,
Young Africans imesema hata wakijiuzuru tarehe 15 hachezi, si ndio? Manake mchezo wa ambao miongoni mwa michezo utakaoamua ubingwa ni mpaka sasa hivi ni ngumu kuchezeka.
tarehe 18 ndio
Maana huo ubingwa unaamuliwa na nini?
Young Africans zote mechi zilizobaki ya Chelsea.
Huo ubingwa unaamuliwa mezani. Maana kama ni mezani huwezi kumpa Simba, Yanga akakubali. Huwezi kumpa Yanga, Simba akakubali.
Of course.
Maana ni vikao, watafika hatua wataambizana bana, kwa msimu huu tunafuta taarifa za kwamba kuliwahi kutokea bingwa. Kwa msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara haikutoa bingwa, maisha yaendelee, wanakutana msimu ujao wapambanie ubingwa. Ila as long as matajiri wapo sasa hivi, Simba ana tajiri anafurahi, Yanga ana tajiri anafurahi, tutashuhudia mengi ambayo hatujawahi kushuhudia. TFF wajipange mno, wawe thabiti mno, kwa sababu nguvu ya kuyatafuta matokeo ni zaidi ya kumuona Jean Charles Ahoua au Pacome anacheza uwanjani.
Tumeweka nukta kwa leo Albogas, tumezungumza mengi sana mimi na wewe. Tutafutana kabla ya Jumapili kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa dabi ya Kariakoo, namna ambavyo kuchambua vikosi vyote viwili, Young Africans ubora wao, lakini pia Simba ubora wao, nani ana favorite sana kwenye huu mchezo. Albogas atakuja kuzungumzia, atakuja kuchambua mchezo. Kwa leo tumeweka nukta. Shukrani sana ndugu yangu. Kama kumalizia ni fursa.
Pamoja sana, tuupende mpira kabla ya Simba na Yanga.
Shukrani sana Albogas.
Shukrani.